Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Sisi wajibu wetu ni kuletea story zote ambazo zinazidi kufanya vizuri katika jamii na kuhakikisha tunakujuza ili upate kuenjoy, upate kuhappy. Maana ili uhappy, ili uenjoy, lazima upate burudani. So story kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo kabisa ni ya kuhusu nyimbo ya Mapozi, nyimbo hii ambayo ameweza kuimba official Diamond Platnumz, lakini bila kumsahau mwingine kabisa Mr Blue, msanii wa kitambo hicho ambaye anafanya vizuri mpaka leo kwenye game la muziki. Lakini mwingine ni Jay Melody. Nyimbo hiyo ameweza kuimba akiwa wasanii watatu, wamefanya collab la hatari sana, nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Mapozi, nyimbo ambayo imeweza kupokelewa sana mashabiki wengi kabisa katika jamii, lakini pia Afrika nzima wameweza kuitikia sana wito wa nyimbo hii, wameweza kuitizama sana, wale wengi wameweza kuitizama, wamependa sana ubunifu mkubwa sana ambao wasanii hawa wameweza kufanya sana katika nyimbo hiyo. So kabla sija kujuza kiundani zaidi kuhusiana na nyimbo hii ya Mapozi ya wasanii hawa watatu, nikukumbushe tu kama huja subscribe ni tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine, yes, uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu kabisa kiurahisi pasipo tabu yote. Stori kubwa kabisa ni kuhusiana na nyimbo hii ya Mapozi, nyimbo ambayo imekuja na ubunifu mkubwa sana. Tunaona wasanii hawa ni wasanii ambao wana ubunifu mkubwa sana kwenye upande wa game la muziki. Ukimzungumzia Mr Blue ni msanii wa kitambo hicho kikongwe sana, kitambo sana. Mr Blue ni msanii wa kitambo sana, lakini mpaka leo kwenye game la muziki bado anawika, lakini bado pia na mashabiki wengi sana ambao wanapenda sana kazi zake za kimuziki ambazo anazifanya. Ndio maana kwenye game la muziki hajawahi kuchuja. Ukiangalia kipindi cha nyuma hicho, wasanii ambao walikuwa wanaimba nao walio wengi wameweza kuchuja. Sasa hivi kwenye game la muziki wamepotea yani, lakini mpaka sasa hivi bado ana trend, bado anakubalika, lakini pia bado wasanii wa kizazi kipi bado wanamkubali mpaka anaamua kufanya collab naye kwa sababu anatambua uwezo wake, ubunifu wake kwenye upande wa game la muziki. Na ndio maana katika nyimbo hii ya Mapozi na yeye yupo na ameweza kuimba na Diamond. So Mr Blue ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, lakini bila kumsahau tena Diamond Platnumz, huyu ndo kiboko yao, yani huyu Simba Diamond ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, yani yeye hajawahi kuchuja, yani wakati wote kwenye game la muziki yupo yupo na yupo na yupo, yani bado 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 sana kwenye game la muziki, bado anazidi kufanya vizuri na bado anazidi kutikisa, na kama unachuki naye utaumia zaidi. Yani kwenye game la muziki yeye hachuji, na kiimba hata nyimbo kama ni mbaya, ukiona mbaya wenzako anaikubali na inapokelewa sana na mashabiki wengi. Ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa kwenye kuandika mashairi, kwenye kuimba, sauti yake ile, lakini pia jinsi ambavyo anavaa akiwa na mitindo fulani hivi, jinsi ambavyo akivalia nguo pia na mwili wa nguo. Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki, na ndio maana mpaka leo kwenye game la muziki hajawahi kuchuja, na pia kazi zake za kimuziki zinapokelewa na watu wengi, sio Tanzania, sio Afrika tu, mpaka Ulaya huko wanamkubali, wanampenda, wanaitikia sana wito. Akitoa ngoma lazima watu waiangalie, wairukia na pia waweze kutizama. Ndio maana hii nyimbo ya Mapozi, nyimbo ambayo imeweza kuwashirikisha wasanii watatu collab hii, yani Diamond Platnumz, Mr Blue pamoja na Jay Melody, imeweza kwenda mjini sana kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wameweza kufanya. Lakini pia Jay Melody naye ni msanii ambaye anafanya vizuri, alishawahi kupotea kipindi cha nyuma kwenye game, lakini pia akaja karudi upya. Tokea alivyorudi upya mpaka sasa hivi moto bado unazidi kuwaka, yani bado anazidi kuwasha moto mpaka leo kwenye game la muziki yuko moto moto kweli kweli, na bado pia ana wafuasi wengi ambao wameendelea kumfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, kuendelea kufuatilia kazi zake za kimuziki ambazo anazifanya. Ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki, na ndio maana yeye kwenye game la muziki yupo, hachuji mpaka sasa hivi, yupo tu kwenye game la muziki, anazidi kufanya vizuri, kutrend ni kutokana na ubunifu wake ambao anafanya. Ni msanii ambaye anajua pia kuandika mashairi, anajua kuimba, sauti anayo, pia muonekano anao anapokuwa katika video akiwa anashutiwa, muonekano pia anao hata anapokuwa kwenye stage, vyote anavyo. Kwa hiyo ni msanii ambaye naye pia ana ubunifu mkubwa, lakini pia ana kipaji. Yaani kiufupi kwamba collab hili la wasanii hawa watatu ni wasanii ambao wamekutana kweli, wao wote wana vitu, yani wana vitu vya kipekee sana kwenye game la muziki, na ndio maana nyimbo yao imeweza kuhit sana, imeweza kwenda mjini mpaka sasa hivi inazidi kutizamwa sana na walio wengi, yani katika dunia, sio Tanzania tu, sio Afrika tu, mpaka duniani huko Ulaya huko nyimbo hii inatizamwa sana. Ni nyimbo ambayo imezidi kuhit sana, hasa kipindi kile cha Valentine Day. Ukizunguka kila mtaa inapigwa tu nyimbo hii ya Mapozi, Mapozi. Yaani nyimbo kiukweli ambayo imeweza kuwavutia sana walio wengi kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wameweza kuja nao katika nyimbo hii ambayo imezidi kutikisa sana kwenye game la muziki. Kiukweli wamevunja rekodi, rekodi wamevunja kabisa. Mwaka mpya na mambo mapya katika goma hili la Mapozi ambalo wamekuja nalo. Lakini pia ukiangalia ubunifu mkubwa ambao wameweza kufanya katika nyimbo hii, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza kusema mapozi, mapozi, jinsi zile style fulani za Na kupanda walivyokuwa wanashuka na kupanda style fulani hivi ambazo ukiwa unatazama unatamani uendelee kuangalia, ni ile style tu ya mapozi, ni style ambayo inawakosha sana walio wengi wakiwa wanatazama jinsi ambavyo walikuwa wanashuka na kupanda mapozi. Ni style fulani ya kipekee ambayo iliwakosha sana walio wengi, jinsi ambavyo Diamond ambavyo ana ubunifu mkubwa, jinsi ambavyo ana utundu, ana vitu vingi sana kwenye game la muziki. Style ile kiukweli imewakosha sana walio wengi, ile ya mapozi, jinsi ambavyo walikuwa wanapanda na kushuka, yani hafa akinyosha mkono hivi ni hatari. Yani nyimbo hii kiukweli imewekwa vionjo vizuri sana yani, na ndio maana walio wengi wanazidi kuitizama na wameikubali sana, wamepokea kwa wito mkubwa sana kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wameweza kufanya katika nyimbo hii ya Mapozi ambayo imezidi kutrend sana kufanya vizuri. Kiukweli wamevunja rekodi kabisa, fungua mwaka na mambo mapya kabisa, nyimbo ya Mapozi ambayo imezidi kutrend na kufanya vizuri kabisa. Kiukweli wasanii hawa wanajua sana na wana kitu cha ziada sana. Kiukweli wamevunja rekodi sana mwaka mpya na mambo mapya katika nyimbo hii ambayo wameweza kuja nao. Kiukweli wamevunja rekodi sana wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana kwenye upande wa game la muziki. Kiukweli wameweza kuwakosha walio wengi, lakini kaa kujua kwamba Mapozi, Mapozi, ile style ya kupanda na kushuka, Mapozi, Mapozi imewakosha walio wengi. Wewe una maoni gani kuhusiana na nyimbo hii ya Mapozi? Unawapa asilimia ngapi nyimbo hii, jinsi ambavyo wamekuja na ubunifu wa hali ya juu? Unawapa asilimia ngapi kwa kiki kitu ambacho wamekuja nacho kizuri kabisa kilichoweza kuwafurahisha sana walio wengi mashabiki? Tuma comment yako hapo, tuma maoni yako hapo nasi tutapitia, lakini kupisha tu kama huja subscribe na kusisi tuendelea kubonyeza alama ya kengele hapo, yani uendelee kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote anyway endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.